Sasa shida hatusomi. Unajua shida ya sisi wa Kristo hatusomi Biblia. Ibrahimu alivaa kanzu, Isaka alivaa kanzu, Yakobo alivaa kanzu, Daudi amevaa kanzu, Yesu amevaa kanzu. Mimi IPM nikivaa kanzu Muislamu. Sasa ndio maana narudia pale pale, huwezi ukashindana na mtu ambaye kapanga kupinga. Yaani unajua kuna mtu kapanga, mimi nataka nimpinge hata kama ni kweli, mimi nampinga. Huwezi kushindana naye. Kwa kanzu hajazuiwa Mkristo kuvaa. Ni sawa sawa na sanda. Sisi wa Kristo hatutaki kuzikwa na jeneza. Mimi IPM msinizike na jeneza la milioni 10, ndanyanyuka niwapige makofi. Nizikeni kawaida. Unachukuaje milioni 10 unizikie mimi? Maskini wapo, wajane wapo, ombaomba wapo. Haya ni mambo ya magharibi yameletwa katika nini? Katika jamii zetu na katika imani. Yesu alivikwa sanda kaka. Kasome maandiko vizuri. Petro akamkuta analia, akashika sanda hivi. Sasa hebu ipeleke hii kwenye jamii kwamba IPM anasema Wakristo wazikwe kwa sanda, uone hayo matusi. Na wanakutukana kwa sababu hawajafundishwa, hawasomi maandiko. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kanzu Ibrahimu alivaa, Isaka alivaa. Kwa hiyo sio dhambi na wewe ukivaa pia. Yes. Vazi ni mavazi tu. Dunia ya leo tunakubaliana tutuvaeje, tunakwenda tunapotaka. Wako wanaokwenda na nguo nyeusi kwenye furaha na wako wanaokwenda kwenye uchungu na nguo nyeupe. Kwa hiyo ni vice versa. Wako wanaokunywa bia msibani na wako wanaolia msibani. Wote wako msibani. Kwa hiyo misiba ya leo ni tofauti na ya zamani. Zamani msiba unakwenda sura imepauka, leo unavaa makeup. Kwa hiyo tuishi tu brother, tusicomplicate mambo. Wameitoa magharibi. Tumeiga yani, tumeiga magharibi. Kwa sababu maandiko yameandika humo, Yesu amezikwa na sanda. Unajua siku hizi bro, hakuna mambo ya uongo. Rafiki yangu alisema kagugu, nenda kagugu huko. Utakuta mzigo huo hapo, sanda hiyo hapo. Wote Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wote manabii wa kale wote walizikwa na sanda. Kwa sababu hapakuwa na mambo ya, unajua kule makaburi sio ya kuchimba chini, sio unawekwa kwenye pango hivi. Unachukuliwa sanda yako, unafungwa hapo, unatulizwa hapo, basi marashi nini, linawekwa jiwe, tayari kaburi. Yeah. Wewe ni kuuma sana. Ndugu mwandishi habari, ni kubwa sana. Okay, sawa. Sasa unajua kila mmoja na malezi yake, kila mmoja na makuzi yake, lakini pia huwezi kujua mtu alizungumza vile alikuwa kwenye temper ipi, alikuwa kwenye situation ipi. Watumishi tunakosea. Unaweza ukakosea tu kama binadamu kabisa. Unaweza ukakosea tu. Na ukikosea unaweza ukakaa kimya au ukaongea. Si unajua? Kwa mengine mnatusamehe tu kama viongozi wa dini, tunasonga mbele tu. Yes. Huwa sijisikii vibaya. Yaani sawa sawa mtu aniite wewe mwanamke, siwezi kujisikia vibaya. Sasa mimi najua mimi ni mwanaume na napeleka moto tu vizuri. Kwa vitu vingine kubali tu brother. Kwa sababu mwisho wa siku, kwa nini useme Muhammad ni mtume wa shetani wakati rais wako anamwamini ni mtume wa Mungu? Si ndio brother? Waziri mkuu anaamini huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuheshimiane kwenye imani. Na hiki ndio ninachowachanganya hiki. Watu walitegemea mimi nitukane Uislamu. Yaani ningetukana Uislamu ningekuwa rafiki sana wa watu wengi. Lakini mimi siwezi kutukana Uislamu, haujanikosea kitu. Hapa kuna waandishi wa habari wa Uislamu, si ndio? Hivi ukiona mimi nakutukana, wewe utajisikiaje? Bwana IPM anatutukanaga, utajisikiaje? Acha kwamba kuja si unaweza ukaja, hela sina nguvu. Acha masuala ya hela. Tuchukulie tu, huyu jamaa anatutukanaga huyu. Wewe utajisikiaje? Si jihadi inaanza. Tayari ikianza, tayari tunapandikiza chuki kwenye nini? Kwa waumini, kwenye jamii, sio jambo zuri. Kwa mimi kukiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu naishi na watu ambao wanamwamini ni mtume. Sasa leo hii niseme sio mtume yule ni shetani, wanaomwamini watanionaje? Alafu mimi IPM ni mhubiri ninayehubiri watu wote, na sitengenezi double standard hapa. Ndo wito wangu. Sijatumwa kuhubiri chuki, nimetumwa kuhubiri upendo. Ndio maana wanaweza wakaja Waislamu. Naweza nikapigiwa simu na Muislamu, naweza nikapigiwa simu na shekhe. Naweza nikatumiwa ujumbe kwenye WhatsApp na shekhe mkubwa tu katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu wameona kwamba okay, jamaa tukani. Sasa ningekuwa natukana inakuwaje? Alafu Tanzania si nchi ya amani. Mkristo kamuoa Muislamu, Muislamu kamuoa Mkristo, matusi hayajengi, upendo ndio unaojenga. Nafikiri sasa maybe kile ambacho mimi nilikuwa nilichokuwa nakihubiri ndicho ambacho kiliwavutia wao kufanyaje kuja. Na ukisema feedback kwa maana ya Wengi wao wamefurahi, lakini wengine wametamani kikao kirudiwe tena. Ukiangalia hata kwenye comment kule Instagram unaweza ukaona watu wanatamani kikao kiwe kila mwezi, kitu ambacho na mimi niligoma. Kwa hiyo watu walifurahi, hakuna aliyejuta kuja kwenye kikao cha wanaume. Kwa ndugu mwandishi wa habari, nakushauri na wewe mwakani kwenye kikao cha wanaume jitahidi uweze kufika, na mimi utapata madini ya kutosha. Kabisa. Ya kwanza Prophet IPM nitakuwa Mwanza, Geita mjini. Na nitakuwa pale kwa sababu Mungu anapokupa agizo lazima utii. Kwa mara ya kwanza naenda kihuduma Geita, na nafikiri sijawahi kufika, itakuwa ndio mara ya kwanza kufika Geita. Kwa hiyo natoa ujumbe huu kwa dunia nzima, kwa watu wote mlioko Tanzania na Afrika. Tutakuwepo pale Geita kuanzia tarehe 10. Tarehe 11 nitaona watu, tarehe 12 tutakuwa na kongamano kubwa sana linalosema hazina za gizani. Sasa kumekuwa na maswali mengi tutangazo nilipolirusha kwenye social media kwamba kwa nini hazina za gizani? Kwa nini giza? Ni sawa sawa na nilipofanya kikao cha wanaume nilipata maswali mengi sana kwamba kwa nini watu wavae nguo nyeusi? Lakini hapo hapo usalama wa taifa wanavaa nguo nyeusi. Watu hawawezi kuuliza maswali. Kwa hiyo ni ile hali tu kwamba tunaposema hazina za gizani, Mungu amesema kwenye kitabu cha Isaya kwamba nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kwa hiyo ni revelation tu ambazo Mungu anaziachilia kwa mtumishi wake kwa ajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika jamii. Mimi ninaamini katika kufanikiwa, siamini katika umaskini. Ninaamini katika kazi, siamini katika miujiza ambayo haiwezi kuwabadilisha watu maisha yao. Siamini katika kusoma maandiko peke yake alafu tusirudi katika matendo. Naamini katika matendo. Kwa hiyo ningependa ndugu waandishi wa habari na Watanzania na Afrika kwa ujumla mnaonifuatilia, tutakuwepo Geita mjini kwa ajili ya siku moja ya kongamano linalosema namna ya kupata hazina za gizani. Mungu anayo neema ya kutosha, anayo nguvu ya kutosha kuwasaidia watu wake. Tumeona mifano mingi ya watu ambao maisha yao yamebadilika walipofuata hizi sheria na kanuni. Kwa hiyo tutakuwepo pale Geita mjini. Kama nilivyosema kuanzia tarehe 10 tutakuwepo, 11 na 12 katika ukumbi sio maarufu sana, lakini ni ukumbi ambao ni mpya, upo pale katika viwanja ni uwanja maarufu sana ambapo watu wengi sana huwa wanafanya mambo ya campaign, watu wanafanya mambo ya dini, lakini ukumbi wenyewe unaitwa Free Zone Social Hall, mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Nimejaribu kuangalia hapa kwenye posta hapa. Ukumbi unaitwa Free Zone Social Hall mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye huo ukumbi wa Free Zone Social Hall kuanzia tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12. Tutafanya vitu ambavyo vitakwenda kubadilisha maisha ya watu. Na siku zote wanasema mtawatambua kwa matunda yao. Huwezi kufuatwa kama una kitu, lakini kikubwa zaidi tunahitaji maisha ya watu yaweze kubadilika. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari. Kama mnavyonijua, mimi naweza nikawaita afu nikaongea dakika 10 tu tukawa tumemaliza. Kwa hiyo mimi yangu yameisha. Mungu awabariki sana. Kama